Tafuteni ufalme na haki yote ya mbinguni, ndipo mahitaji mengine Bwana atawazidishia.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu.
Kweli leo
Walisema kwa gazeti na kwenye runinga ati the pastor Paul Mackenzie is brainwashing children, is brainwashing children. Mtaifa anaposikia is brainwashing anashtuka, moyo unapasuka pwa. Ehe. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hata wanafaa waandike na capital letters. The whole world to know my work. Kazi yangu ni hiyo tu, sina ingine. Is to brainwash people. Paulo alikuwa anamaanisha si kila kazi, alikuwa anamaanisha sasa tujitoe, tusimame sote tumuhubiri Kristo. Kila mtu amuhubiri Kristo, aamke akili yake na mawazo yake, kazi ya kufanya ni ya kumhubiri Yesu. Ninatoka kwangu nikawahubiri wanadamu habari za Yesu. Siendi kuuza kibanda ya tomato, naenda kuuza jina la Yesu, naenda kuuza neno la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu, ndugu yangu, umekwisha upata ufalme, na ndiyo maana utakuwa unauza jina la Yesu. Ndiyo maana utakuwa sasa umeenda kufanya kazi ya kumhubiri Yesu. Usiseme mimi sikupewa kipawa cha kuhubiri. Kuhubiri si kipawa. Kuhubiri si kipawa. Kila mtu ana uwezo wa kuhubiri hapa. Huna mdomo wa kushuhudia habari za Yesu? Alafu
Haleluya.
Kazi ya mteule ni gani? Kazi ya mteule si kila kazi, kama tulivyokwisha tangulia kuona. Na nitaanza kuzungumzia ndoto ya Julius aliyoitoa hapa. Katika ndoto ya Julius anaona niko ng'ambo ya mto, lakini watu wako katikati ya mto. Ni kweli ama si kweli? Lakini nimefuliza kuwaita hawa watu pamoja na watumishi wao au wachungaji wao, nikijaribu sana waweze kuharakisha wavuke, maana zimebakia tu sekunde 30 na kila kitu kitafagiliwa na gharika. Gharika lile linatafsiri hukumu. Ule mto unatafsiri hukumu, hukumu ambayo ikaribu kutendeka juu ya vizazi na vizazi vya wanadamu katika uso wa dunia, kwa waliokufa na hata watakaokuwa hai. Kuonesha muda ni mchache kiasi kile ambacho hauwezi kuelezeka, maana sekunde 30 ni karibu na kitu ambacho hakuna. Ni sawa na kusema hapana muda, hapana wakati. Pale mtoni aliona pale watu wakiwa wanafurahia mazuri ambayo walikuwa wanayafanya wapi? Hata walikuwa wanalima vitomato pale, Vikabeji pale, vitu vizuri vizuri, Tumahindi pale na kadhalika, Tumichicha pale. Yani palikuwa pamenawiri na walikuwa wanafurahia. Lakini wale watumishi walikuwa wanakazana kuambia hawa watu, msijali, bado muda upo, Bado kuna muda, msijali. Kwa hivyo ni sawa na kuambia endeleeni kufurahia manono haya na mazuri haya ambayo mnavuna wapi?
Sasa yale yaliyokuwa yanaendelea pale yanatafsiri, ama hii ndoto inatafsiri mahubiri haya ambayo nilianza kule Ukunda kufikia sasa. Yanatafsiri, hiyo ndoto yake inatafsiri haya mahubiri ya kazi ya mteule. Na kazana kuwaita ili waache hizi kazi wanazozifanya, wanazoona zinawalisha, wanazoona zina vinono, wanazoona ni nzuri, zinawabariki. Hizi kazi za dunia, hizi kazi za dunia ziacheni, maana hakuna muda wa kuendelea kuzifanya hizi. Dakika zimebakia sekunde 30, na hii yote hamtaiona tena, mtafagiliwa nayo. Kimbieni, njooni, acheni hizi kazi, mumfanyie Yesu kazi zile sekunde zimebaki. Lakini wao wahubiri wanaambia bado kuna muda. Akaona dakika ya mwisho nimeshika kichwa, na ghafla binivu gharika likafagia kila kitu kilichokuwa tegemeo la mwanadamu pamoja na mwanadamu mwenyewe. Bado kuna mtu katikati yetu anasema, sasa hii kazi nitaiacha na hata sijajenga kanyumba nyumbani. Hii kazi nitaiacha na hata sijaoa. Nitengeneze tengeneze mapeni nioe kwanza. Hii kazi nitaiacha na huyu bibi na watoto nitawalisha nini? Bado kuna mtu katikati yetu, au kuna mtu anayetusikiliza mahali. Bado kuna manono haya, vitomato viko hapa. Sasa nitaachana na hivi vikabeji. Hii kazi ya muhindi nikiacha sasa itakuwaje? Ni yale mavuno na mazuri wanaokula na walizoea, wanaoyapata kutoka kwa ofa ya dunia hii. Lakini Roho Mtakatifu amekazana kutuma ujumbe, achaneni navyo. Wakati wa kuendelea navyo umeisha. Sasa ni dakika tu, ni sekunde 30 zimebaki tu, labda umfanyie Yesu, umuhubiri Yesu na uepukane na gharika ambalo linakuja kuzoa dunia. Babeli yote itazamishwa jehanamu. Ndoto yake inatafsiri kile ninafanya kufikia sasa. Yupo mhubiri katikati yetu, yupo mhubiri mahali ananisikiliza, lakini ataenda kuwaambia washirika wake bado kuna muda, kwa sababu ndani ya mawazo yake na ndani ya roho yake anauliza, na sasa yule mshirika na anafanya na Kenya Power, nikimwambia aache kazi, fungu la 10 nitatoa wapi? Sasa mhubiri atabadilisha ukweli na kuufanya uongo kwa ujanja. Kwa sababu nyingine ni kwa sababu ya tumbo, tumbo tu peke yake. Lakini nataka nikuambie mhubiri, kama unategemea fungu la 10 na kama unategemea sadaka ndio uweze kuishi badala ya kumtegemea Yesu, ninasema Yesu afunge huo mlango ili ukalale kwenye street. Wewe unayenisikiliza, kuwa makini sana na utege sikio lako na uinue erio ya rohoni sana, umtege mhubiri wako baada ya kusikia mahubiri haya. Mtege sana, akianza kukugeuzia erio, we piga kona na umwangalie Yesu peke yake. Mwache hapo na tamaa ya tumbo lake na mafungu ya 10. Yesu hakuniita nitegemee wanadamu. Yesu hakuniita niangalie mifuko ya watu. Yesu hakuniita niangalie ni nini wametoa.
Yesu hakuniita niwatazame wao ndio niweze kula na kuvaa. No, Yesu ameniita nimwangalie yeye peke yake, yeye peke yake, nimwangalie yeye peke yake. Fahamuni ya kwamba mimi sipo duniani, siishi katika dunia, anayeishi ni Kristo, na yeye atayatenda mapenzi yake mpaka dakika ya mwisho. Haleluya, haleluya.